Kupaza sauti za watu wote, kuwapa nguvu wazagatonge. Jumatatu mpaka Ijumaa, saa 3 siku ipo kwa hewa.
Akanambia yani hapa naona fulani anataja majina ya ndugu fulani nao wajua huyu jamaa vipi.
Unaowajua.
Ujue sometimes imani inaweza, yani hasira inanipanda, lakini nikasema nikipona tu poa.
Kwamba da mjomba anafanya hivi, shangazi anafanya hivi, nimekuelewa.
Akanambia kwanza wekeni 350,000.
Mama yangu we.
Nikamwambia mimi sija na 350,000, ila nikipona hata ukiniambia milioni 10 nafanya nini? Nalipa.
Nitaleta sina hela.
Cha kwanza nafanya nini? Nipone. Akaondoka, akamwambia subiri, kaa hapo hapo. Of course nilikaa. Nilikaa, kuna vigoda fulani hivi huku juu vya ngozi. Huku juu ngozi, huku chini miti.
Eh,
Nimekalishwa pale, alivyoondoka nikasikia sauti kwenye kile kitu nilichokaa hapa chini inatokea kwamba inasema Nickson ataona atoe 350,000. Umeona?
inatoka chini hapo kwenye kile kitu.
Inatoka chini. Ujue mimi sioni. Sasa pale imani I say alivyorudi akasema umesikia nini? Nikamwambia nimesikia watu wanaongea hapa kwenye kiti chini kwamba Nickson ataona atoe 300,000 na ngapi?
Ah,
Na nusu.
mganga, shikamoo mganga.
Nikamwambia naomba nipe dakika niwapigie simu ndugu zangu.
Eh,
Nikatoka nje nikamwambia bwana nimeambiwa. Akasema hiyo iliyokuwa inaongea ni mizimu ambayo itakuponya wewe. Nikamwambia bwana niwapigie simu nini ndugu zangu. Nilivyowapigia simu nikamwambia bwana mizimu imeshaongea hapa, nikawaaminisha. Umeona?
kwamba bwana mimi naona
Mimi nitaona hapa, nimeshahakikishiwa.
350,000,
Hii hapa. Wakatumwa mtu toka Njombe huku, wengine wakamtumia ndugu yangu wa Makambako kaleta pale pale. Hii hapa kakabidhiwa mganga.
350
350 akachukua akaikunja akapiga kushoto. Then mimi nikamwambia bwana huyu jamaa, akaniambia sasa wewe kuna mimi nikamwambia nibaki.
uende naye au
Aje mtu akumpikia chakula, akatuma shemeji yangu mmoja tulikuwa nakaa naye pale pale akunipikia.
eh, ukage hapo hapo
Nikae pale pale. Mganga alipofika pale akamwambia sasa kaa hapo. Natakiwa nikukate cha nikuchale chale.
chale
Yani kati ya vitu mtihani ulikuwa mgumu ulikuwa ni pamoja. Akamwambia kuna masharti mawili. Ama unaweza nikakukata chale au nisikukate chale, lakini utafanya nitakupaka dawa. Tutumie ipi? Nikamwambia bwana mimi nipake nini? Dawa. Masuala kuchale sitaki kwa sababu kila mtu atajua.
chale style. Eh, niki imani hapo unapona yani.
Nina imani na imani kabisa kwamba yani ya 300 inafanya kazi hapo babu.
350 inafanya kazi.
Yani ni mganga nilimwamini sana yule.
Ehe,
Baada ya pale nakumbuka ile siku tulivyompatia hela akamwambia nitakuja kesho asubuhi. Ilikuwa kama saa 11 tumemkabidhi hela, akamwambia mimi nitakuja kesho asubuhi.
kwani yeye akai hapo hapo?
Anakaa nyumba ya 3 ya 4 hivi toka pale.
Ah, okay.
Ila pale wanakaa wagonjwa tu.
Ah, wengi wengi.
Anakaa kama wodi hivi, umeona? Saa 11 ameondoka, akaja kurudi kama saa 2 usiku. Yuko nyingi, amelewa sana mganga.
350,000, 350,000.
Umeona? Alivyorudi ananipiga piga, bwana wewe utaona, utaona.
Ah,
Asubuhi yake saa 12:30 akaja. Alivyokuja pale, akaja na vitu fulani kwenye kikopo akanipaka usoni. Alivyonipaka akachukua ni mfano kama amiba, akachoma hapa na akachoma na hapa. Akamwambia twende. Vua nguo zako, akanivua nguo akanivalisha kama mgololi wake.
ole.
Akamwambia kaa hapa katikati ya barabara.
Saa ngapi?
Saa 12:30 watu wanaenda shambani wanapita.
Asubuhi.
Kaniacha pale. Mganga kaniacha pale, akaniambia nitakuja kukuchukua. Yaani watu wanapita wanambia sasa hizi unajibu. Yaani unajibu, yaani vile ukae kimya, yaani najisahau.
Ah, unatakiwa ukae kimya.
Akamwambia ukisalimia usifanye usijibu.
Usijibu.
Na akaniambia watu hawatakuona.
Lakini mbona sasa wanakusalimia?
Sasa nikasema huyu jamaa ameniambia watu hawatafanya.
Hawatakuona.
Mbona wananisalimia? Mimi najibu. Nikawa nafanya najibu. Alivyorudi kama saa
Sasa na wewe unajibu, si unaharibu masharti naye.
ujue sasa, ujue ubinadamu. Umeona?
Eh, yaani mtu anakusalimiaje ujibu?
Anakusema usijibu.
Yaani mtu anakuambia bana, anakutaja hawakujui kule.
Hawanijui.
Tu za asubuhi.
Za asubuhi. Kaka za asubuhi.
Ah,
Sasa huyu jamaa ameniambia hawatafanya. Hawataniona. Sasa mbona ananisalimia?
niki watu walikuwa hawahisi wewe ni mchawi kweli.
Kila mtu ana imani yake anayeniona, lakini kwa sababu yule jamaa alikuwa anamfahamu kwamba ni mganga, alikuwa anajua unajua ukishakuwa mgonjwa, ukishakuwa na shida, kila kitu unaenda tu.
Ah, wakajua anatibu watu. Eh, ehe.
Kwa hiyo sawa nawajibu, muda mwingine najikaza, siwajibu.
Umesimama pale kwa muda gani?
So nimesimama nimekaa kwenye kile kigoda amenikalisha toka saa 12:30 mpaka kama saa 2 hivi asubuhi.
Ah, kwa muda gani?
Hapo nimeganda, yeye ameondoka. Saa 2 akaja akaniambia bwana sasa unarudi tutaendelea dozi. Maana akaniambia dozi siku 3. Tutaendelea kesho. Nikamwambia haya poa. Nikaondoka. Nikamwambia lakini mbona mzee uliniambia watu hawatafanya?
Hawataniona.
Lakini mbona walikuwa wananisalimia? Akasema au hawakuwa watu, ilikuwa mizimu inakupima kama utajibu. Ulikuwa unajibu?
Nikamwambia ndio, nilikuwa najibu. Wengine nilikuwa najibu, wengine nilikuwa siwajibu, nilikuwa najisahau. Akamwambia uwe na amani lakini utapona. Siku ya pili akanichoma ile miiba lakini kavu. Akaambia hakuna kuoga.
Hivi ile miba ulikaa nayo?
Nimekaa nayo yani pale unapoonisalimia humu kuna miiba imechomwa yani miwili huko na huku.
Inaonekana kabisa hii.
Babu. Nimekaa pale siku ya kwanza nikarudi nikalala pale asubuhi yake hivyo hivyo dozi vile vile. Na akaniweka mpaka siku tatu. Siku ya tatu hakuna badiliko naloliona lolote. Nikamwambia mzee leo siku ya tatu. Lakini ananiuliza unaona nini? Nikamwambia mimi sioni chochote. Akaniambia utaona. Siku ya tatu sasa mganga alichokifanya akaniambia sasa mimi naenda Sumbawanga. Huyu mganga aliyekuloga wewe na yeye kule alikuwa anahangaika kwa hizi siku tatu.
He.
Kwa hiyo naomba wewe urudi nyumbani, nitakupigia simu urudi tena baada ya wiki moja. Mimi naenda Sumbawanga. Akaniambia nenda nyumbani.
Yaani anajifanya kama anaenda kuongeza material.
Anaenda kuongeza material. Yes.
Anakutengeneza.
Mimi nikaondoka, yani kwa sababu pale imani tayari ishafanya nini?
Imeshaanza kupata siku tatu.
Ishaanza kukata tamaa na maisha ya kule, ni siku tatu maisha ya kule unalala sio mikeka ya kawaida, sio mikeka imetengenezwa kwa matete.
Yale matete yale.
Unalala matete, mikeka ya matete unalalia yale, maisha yalikuwa magumu sana kwa mganga pale. Baada ya siku tatu mimi nikaondoka, nikarudi zangu Makambako Njombe. Nikisubiria wiki moja nipigie simu kwamba fanya urudi.
Urudi.
Wiki ya kwanza, wiki ya pili, nikipiga simu apokei. Piga simu apokei. Mwezi. Baadaye nikamwambia wewe, huyu jamaa alikula laki ngapi?
350.
350 hapana. Nikatoka Makambako nikamwita ndugu yangu pale, tukaenda mpaka kwa mganga. Kufika pale
Una hapa ulitoka na nani?
hapa nilitoka mwenyewe mpaka Makambako.
Mpaka Makambako.
Makambako pale kuna ndugu yangu akanisindikiza mpaka kwa mganga. Fika mganga pale nyumbani kwake hayupo.
Katoka.
Yuko hapa, akasema yuko kilabuni. Mimi nikafuata yuko wapi kilabuni.
Kilabuni. Uko na nani? Na ndugu yako.
Niko na ndugu yako bwana, ukaulizia mzee fulani akasema yupo huko ndani, naomba tupitie. Ile kutoka anatukuta sisi, akapita kushoto.
Mlango wa kushoto.
Nikamwambia bwana mzee, mimi hapa nimekuja. Akamwambia ukienda kunifuata utakufa. Alivyonijibu kwamba ukienda kunifuata utafanya nini?
Utakufa.
Nikasema na mwisho wa siku nipoteza maisha, basi poa. Nikarudi zangu Makambako, nikawa nimemsamehe yule mganga.
350.
350 kapigwa ikawa imeenda.
Huyo wa kwanza, wa pili.
Huyo wa kwanza. Bwana nimeishi kama miaka kadhaa hivi. Kuna jamaa mmoja nakumbuka nilikuwa naenda Arusha.
Kwa nini Arusha unatembea sana mimi?
Arusha mimi nimesoma chuo.
Ah, okay.
Bila tunaenda chuo akamwambia wewe huoni? Hujaamua tu kuona. Nikamwambia kwa nini? Nikamwambia mimi naweza nikakusaidia wewe ukafanya ukaona. Nipe namba yako. Wewe unakaa wapi? Kama mimi nakaa huko Njombe, ila biashara zangu nafanya hapa Moshi. Nitakusaidia wewe ufanye nini? Uone. Nikamwambia haya poa. Nikampa namba yangu, mimi sina shida bwana. Akanipigia wewe vipi kwa wapi? Nikamwambia mimi niko Arusha. Unarudi likizo lini? Nikamwambia. Akamwambia ukirudi likizo tukutane Njombe. Kwa hivyo nikamwambia bwana tutaenda Ludewa.
Ulikuwa ni mtu ambaye unamjua au ghafla ghafla tu?
Simjui, tumekutana kwenye basi. Alivyoniona kwamba sioni naenda, akamwambia bwana mimi nakusaidia, sitaki unilipe, nitakusaidia mpaka kufanya nini?
Ah. Uone.
Twende Ludewa. Tukaenda Ludewa, kuenda Ludewa kuna sehemu moja inaitwa Lusala huko ndani huko babu. Fika kule nikakutana mtaalamu tena huyo.
Amekupeleka mwenyewe yule bwana.
Mwenyewe yule, akaniambia chukua nauli yako kwako tu, mimi usinilipie, mimi nalipa mwenyewe.
Jamaa mbona alikuwa na roho nzuri hivi?
Tukaenda mpaka kule, akamueleza yule mganga. Alivyoniangalia tu akamwambia, huyu mbona inawezekana kabisa kuona. Walichokifanya hao walifanya, walichukua macho yake, mimi naweza kuyarudisha. Nitakusaidia sana. Yule mganga alichokuwa anakifanya, alikuwa anafanya nini? Anachimba shimo, ananifukia, nabakia nini? Kichwa tu hiki.
Mwili mzima.
Yaani mwili mzima, ila kuanzia mabegani ndio unakuwa wapi? Huko juu.
Ni kilo shimo anatimba nani sasa?
Ye mashimo alikuwa nayo, ila ni ya kuyafukia tu.
Yapo. Ukifika unachomekwa tu hivi.
Yule unachomekwa tu hivi, yule ulienda naye anafanya nini? Anakufukia.
Hii nimeipenda hii.
Nabakia tu hivi. Anavyokuja yeye anakumwagia maji. Ana maji fulani anakumwagia, nadhani mkia wa ng'ombe. Anakuwa anakupiga kichwani. Chwa!
Aye chwa.
Rudisha nini, si anaongea maneno yale, si unajua yale maneno ya kitambo.
Rudisha macho.
Rudisha macho. Baadaye tumekaa kama siku mbili pale. Akamwambia sasa inabidi fanye kuna hela utoe. Mimi nikamwambia yule jamani niende bwana.
Mimi sina hela.
Nimeshalizwa kumbuka. Akaniambia mimi nitatoa hii hela lakini utanirudishaga ukishafanya.
Ukipona.
Yeah, akatoa laki.
Jamaa alikuwa na imani utapona.
Alikuwa na imani kabisa, alitoka 700,000.
Haiwezekani.
Akatoa 700,000 kwa yule mganga.
Pale pale.
Pale pale akamkabidhi yule mganga. Na alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa. Umeona? Umeona?
Mpokelee. Mpokelee.
Pascal. Pascal nitakupigia. Umeona?
Unajuaje kama ni Pascal?
Imeniambia Pascal Voda.
Ah, hivi simu inaongea eh?
Umeona? Nimekwambia Pascal Voda.
Ah, okay, okay. Simu ina utaratibu huo.
Yes, inaongea na nasoma message pia. Alivyotoa amepiga tena.
Akukusikia pale.
Halo. Niko na maongezi kidogo hapa na brother Edo, nitakupigia. Edo unayemfahamu wewe, unamfahamu Edo gani?
Ameshtuka huyu kitu gani?
Unamfahamu Edo Bashiri, Edo Boy?
Ndo huyo niko naye.
Paskali. Paskali. Mambo vipi?
Huyo haoni pia.
Mwanangu, habari za wapi kwanza? Uko wapi? Aya, niko na Niki hapa, namfanyia mahojiano kidogo. Amefurahi huyo. Ah, unayajua majina yote? Oh. Basi tukimalizia tunakupigia Paskali, haina neno. Aya, poa. 700,000.
Akatoa 700,000 pale jamaa. Maisha kaendelea. Tukaenda kukaa pale siku mbili. Baadaye akamwita yule jamaa, akamwambia huyu jamaa macho yake nimesharudisha, ila inabidi asafishwe. Kusafishwa kwenyewe ya macho yameshakuja. Akasema yamo kwenye mambo yake. Akamwambia macho ninayo lakini inabidi asafishwe. Kusafishwa akamwambia hii hela si ulitoa wewe Sasa inabidi wao wenyewe wafanye nini? Watoe wasafishe nini? Macho.
Yaani hela itoke kwa muhusika mwenyewe.
Kwa muhusika mwenyewe.
Hey,
Alivyoniambia kama macho yameshafika, nikamwambia sio tatizo.
mpigo huo.
Ikabidi nianze kuaminisha kwa sababu mara kwanza walikuwa ndugu wameshapigwa, nikatafuta marafiki ambao nilikuwa nao wengine chuoni huko, nikamwambia bwana huyu jamaa ananiambia niongeze milioni 1.
Of course alitaka shilingi ngapi hapo? Iwe milioni.
Iwe milioni. Yaani ongeze 300,000.
Ah, ongeza 300,000. Ah, iwe milioni.
Nikamwambia haina shida. Kuna